Karibu tena mpenzi mtazamaji. Kipnusu ameniambia kule kwao TV zimenunuliwa kwa fujo tena sana. Sijui wewe unajitayarisha kwa World Cup kivipi? Haya, wakulima wanatoa wito kwa serikali iwekeze zaidi katika uzalishaji wa mbegu za kiasili kupitia kwa mipango ya kuimarisha uzalishaji wa mazao ya kiasili. Hayo yanajiri kufuatia hatua ya baraza la mawaziri ya kuondoa marufuku ya mazao ya kilimo yaliyoimarishwa kisayansi. Kulingana na wakulima walionufaika na mafunzo yaliyotolewa na Biovision Africa Trust, ukuzaji wa mazao ya kiasili umeongeza mapato yao mbali na kulinda mazingira.
Juhudi za serikali za kuhakikisha kuwepo kwa chakula cha kutosha humu nchini na lishe bora zinaendelea kuathiriwa na kiangazi ambacho kufikia sasa kimeathiri kaunti 24 na kuacha njaa mamilioni ya watu. Huku kiangazi hicho kikisababishwa na mabadiliko ya hali ya anga, serikali imeamua kuondoa marufuku ya vyakula vilivyoimarishwa kisayansi mwongo mmoja uliopita. Wakulima wana wasiwasi kutokana na uwezekano wa kupuuzwa kwa vyakula vya kiasili vilivyo na lishe bora zaidi ambavyo huuzwa kwa bei nzuri sokoni.
What we want our government to help us is that to protect our knowledge, our indigenous knowledge in seeds, and to protect our resources that we have as farmers.
Baraza la mawaziri liliondoa uagizaji wa vyakula hivyo tarehe 3 mwezi Oktoba, ambapo wakulima sasa wanatarajia kuanza kupokea mbegu. Kulingana na wakulima, serikali inapaswa kuwekeza katika kilimo cha unyunyizaji maji mashambani ili kuepuka kutegemea zaidi maji ya mvua.
We have an issue to do with climate mitigation. So today we are talking of the issue to do with climate change, and it also comes around the ecological sustainable agriculture.
Solution ni serikali kuangalia vile wanatutolea maji kutoka mtoni ama kutoka chini ikuje juu, mkulima atumie.
Wabunge wa Ujerumani walikuwa humu nchini kukadiria hali ya mpango, mafunzo yanayoletwa humu nchini na mpango wa Biovision Africa Trust nchini Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda na utapanuliwa hadi Madagascar katika awamu ya pili.